Hola, Bwana Yesu asifiwe. Naendelea kupitia somo hili la kuingia kwenye raha ya Bwana. Nitaligawa katika sehemu sehemu tu, na kila sehemu itakuwa na kichwa chake, lakini the most of the body of the knowledge that I'm sharing is entering into the rest of God. Kwa leo nataka tuielewe hiyo mada pia kwa kupitia Wafilipi sura ya 4 mstari wa 6 na wa 7. Mara ya mwisho tulijifunza kupitia Petro wa kwanza sura ya 5 mstari wa 6 na wa 7. Pia unaweza kwenda kwenye Yakobo kaona the same text ikielezea jinsi ambavyo Mungu anataka, yani unyenyekevu. Actually nimeongelea unyenyekevu na kiburi, maana yake nini? Kwa sababu hayo maneno mawili yamekuwa yamepotoshwa na tafsiri zake zimekuwa zimepotoshwa kwa muda mrefu. Kwa hiyo mtu kuna mambo fulani anafanya anafikiri ni mnyenyekevu, kumbe ni kiburi cha hali ya juu. Na mtu kuna mambo fulani anafanya anafikiri ni ndo kiburi pekee, kumbe hajajua kiburi kinakata kuwili. Kiburi kinakata juu, kinakata na chini. Ni kiburi kwa mtu kuto kumtegemea Mungu. Ni kiburi kwa mtu kujitazama yeye, kusema kwamba sasa mimi siwezi. Mtu anakuja na shida, unamwambia mimi siwezi kukusaidia. Akija na shida, wewe sema ni kweli mimi siwezi kukusaidia, lakini ninaye Mungu anayeweza kukusaidia. Tena mfano mzuri ni Petro na Yohana walipokuwa wakienda hekaluni kwenye Matendo ya Mitume nafikiri sura ya 4, wakamkuta ndugu mmoja alikuwa anakaa pale kwenye mlango wa hekalu siku zote anaomba fedha. Petro na Yohana hawakuwa na fedha, lakini kuna kitu walichokuwa nacho, labda kuna waliyekuwa naye ambaye ni zaidi ya fedha. Walisema maneno mazuri sana, wakasema, Petro akamwambia yule mtu, fedha na dhahabu sina au hatuna, lakini tulicho nacho tutakupatia. Inuka kwa jina la Yesu, inuka uwe mzima na utembee. Na yule mtu kweli akainuka, akawa mzima, akatembea. Wafilipi sura ya 4 mstari wa 6 na wa 7 inasema, msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali, kuomba pamoja na kushukuru, haja zenu na zijulikane na Mungu. Na amani ya Mungu ipitayo akili zote itawahifadhi mioyo yenu na nia zenu katika Kristo Yesu. Neno la kwanza anasema msijisumbue. Hilo ndilo neno ambalo Bwana Yesu alikuwa analitamka kila wakati. Kila alipokuwa akikutana na wanafunzi wake anasema shalom. Ukienda katika Yohana sura ya 14 pale kuna mstari wa 28 nafikiri, anasema mstari wa kwanza tu kwanza anasema msifadhaike mioyoni mwenu, msifadhaike, msijihangaishe. Kwa nini msijihangaishe? Kwa nini msifadhaike? Kwa nini msijisumbue? Kwa sababu kwanza hamna nyinyi capacity ya kusolve matatizo yenu kwa kupitia kujisumbua. Au nisemeje, kule kujisumbua kwenu hakutatui, hakutoi majibu ya yale maswali, ya yale mambo yanayowasumbua. Umepata changamoto, majibu ya ile changamoto sio kujisumbua, sio kuhangaika, sio kufadhaika. Kwa hiyo msijisumbue. Capacity ya miili yenu haina kujisumbua. Yaani ukijisumbua tu unavuka capacity ya mwili wako. Unapata magonjwa ambayo yanaitwa uncommunicable diseases, magonjwa ya mifumo ya mwili. Unakuta mtu ana sukari, unakuta mtu ana pressure, ana nini inaitwa ile pressure inaitwaje? Shinikizo la damu. Ana shinikizo la damu, ana magonjwa yamefeli. Haya yote ni magonjwa yanayo relate, yanahusiana na tabia zako wewe za kujisumbua. Unajisumbua na mambo ambayo huwezi kuyatatua. Kuna mambo huwezi kuyatatua, lakini unajisumbua nayo kana kwamba you are in control, kana kwamba you can fix those things. Usijisumbue na hayo mambo. Kwenye Warumi naona tena hapo ananiambia kwamba kuna mstari wa Warumi nafikiri sura ya 12 mstari wa 3 anasema usijiwazie zaidi ya vile ulivyo. Kumbuka katika namna ya damu na nyama kuna vitu wewe huviwezi hivyo vitu.
Kuna mizigo huiwezi wewe, utajitwika, halafu itakulemea, itakuchakaza, huo mwili utachakaa tu. Maarifa, unapokutana na haya mambo, anasema msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kuomba. Anasema kwa kusali, kwa kuomba pamoja na kushukuru. Yaani ukishasali, ukishaomba, ukishaliweka lile jambo, ukishaongea na Mungu juu ya hilo jambo, basi una switch off kutoka kwenye lile tatizo. Kama umeongea naye kwa dakika 10, then the rest of the day wewe unamshukuru. Tena unamshukuru kwa sababu amekwisha kulitatua lile jambo. Ukisoma kwenye Marko sura ya 11 mstari wa 23, 24 na kuendelea, anasema mnapoomba, mkiomba, mnapoomba aminini ya kwamba mmekwisha kupokea. Hiyo ndio mindset ya watu wa Mungu. Ukiomba unaamini kwamba hilo niliomba si tayari limesha, yani ni kama una tick. Na ukisha tick sasa kinachofuata nini? Kinachofuata ni kushukuru. Kinachofuata ni kumtukuza Mungu. Kinachofuata ni kurelax. Unabakia kwenye raha ya Bwana. Kazi ya kutenda ni ya kwake yeye, au jukumu au capacity ya kujisumbua. Anasema anajisumbua, anajishughulisha na mambo yenu. Nyinyi msijisumbue, msichukue nafasi ya Mungu. It's tricky, very tricky. Na ninarudia tena, sio kwamba unasema hii jambo namwachia Mungu. Usimwachie Mungu, ongea naye. Yaani namna au nisemeje? Niseme namna ya kumwachia Mungu ni kumkabidhi, usiliache. Yaani litamke kwamba Baba, hili mimi siliwezi. Niliongelea jinsi ambavyo nilipoteza kadi, sikupoteza, lilikuwepo tu. Lakini kuna wakati nilipoteza kadi zangu zote. Nimetoka safari, nikawa nimeshuka kwenye taksi. Sasa ule mchakato wa kushuka kwenye taksi nikaangusha wallet. Ilikuwa na kadi zote kabisa, zote. Nafika nyumbani naangalia kadi hamna. Na jinsi ibilisi alivyokuwa, maana ilikuwa ni makusudi yake tu. Yaani nimefika tu nyumbani ananikumbusha, iko wapi wallet yako? Kuangalia haipo, kuenda kwenye gari haipo. Imepotea. Hasa na sikuwaambia watu wa nyumbani. Walianza kuuliza uliza watu wa nyumbani, vipi unatafuta nini? Maana waliona nahangaika hangaika. Nikasema hamna, sitafuta, niko okay, niko okay. Umepoteza wale? Ndio nimepoteza. Kwa hiyo wanataka kunizidishia ile panic. Nikasema no, no, no. Msipanic. Tutapata utatuzi wa ile tatizo. Nimeshamkabidhi Mungu. Kamkabidhi Mungu. Hapa ndipo palipo na umuhimu wa kujua maarifa ya jinsi ya kumkabidhi Mungu, jinsi ya kuomba sasa. Jinsi ya kuomba, unaombaje? Kwa sababu kuna wakati utakabidhi kwa maneno ya kutamka ya lugha unayojua, lakini yale maneno au ile namna ya kuomba itafika mahali itaishiwa nguvu, mawazo yale yatakuja. Hapo unatakiwa sasa kuwa na maarifa mengine, kunena kwa lugha mpya, kwa sauti, kuikansel ile sauti ya maneno ya kutokuamini ambayo shetani anakuletea. Sema msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali, kwa kuomba pamoja na kushukuru. Anasema haja zenu na zijulikane na Mungu. Sio kwamba Mungu hajui, anajua, lakini anataka umruhusu wewe kwa makusudi aingilie kati. Kuna issue yoyote unaisikia ambayo inakusumbua, basi mruhusu yeye aingilie kati. Mwambie Baba, hii issue, hii issue nakukabidhi wewe. Ninakukabidhi wewe, ishughulikie jinsi wewe unavyoweza, kwa sababu mimi siwezi, nguvu sina za kushughulika na hii issue, akili zimekwama, uvumilivu umekwama. Asante Baba, nashukuru kwa sababu najua nilipowaza tu kukukabidhi wewe, hili tatizo limepata ufumbuzi wake. Unaingia katika kunena kwa lugha mpya kama kwa saa moja hivi au kwa nusu saa, ukimshukuru Mungu, ukimtukuza, ukimsifia kwamba ameweza kulitatua lile tatizo lako, na kesho yake na kesho kutwa, na kila wakati linapokuja hivyo hivyo unafanya. Hayo ni maarifa. Hiyo ndio mbinu ambayo Abraham Hakuwa ananena kwa lugha mpya, lakini aliitumia. Yeye alinena kwa lugha ya kawaida tu. Msijisumbue. Ukipata na shida yoyote, wewe njoo kwenye mstari. Mbe Baba, nina masumbufu haya, ninakukabidhi wewe hii shida yangu. Sema na amani ya Mungu ipitayo akili zote itahifadhi mioyo yenu, utapata amani. Kwa hiyo omba, nena kwa lugha mpya mpaka upate amani. Kama unaona kunena kwa lugha mpya ni upuuzi, ni bahati mbaya sana kwako, kwa sababu hii ndio mbinu sasa ambayo itaweza kukusaidia. Lakini kama unahitaji kujifunza kunena kwa lugha mpya, unaweza kujifunza. Mungu akubariki sana. Nataka kumalizia hii maelezo ni mengi, mifano ni mengi. Biblia imeongea sana kuhusu namna hii ya kuimani, ndio practical way ya kuishi maisha yako. Lakini sasa nataka nifike mahali pa kuhitimisha, kuingia katika raha ya Bwana kwa kukusomea sehemu moja. Tutasoma hiyo sehemu inayofuata. Mungu akubariki sana.